Upande ule na tunapaa upande huu, na maturubai haya unavyoyaona, kwanza yenyewe yameinama. Ikinyesha mvua, maana yake humu inakuwa ni sehemu ya mto, pengine Malagarasi au mto mwingine wowote, na hatuwezi kuruhusu hiki kikaendelea. Sisi viongozi ambao tumepewa dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika eneo hili. Kwa hiyo maelekezo yangu kwenye hili, na bahati nzuri imeelezwa vizuri kwamba uongozi wa soko umeshafuatilia kwa muda mrefu na mkurugenzi akaahidi. Na leo ni tarehe 20 na ngapi? Leo tarehe 21 na tuko kwenye mwaka wa mwisho wa fedha. Mwenyekiti pamoja na mtendaji na afisa masoko, maelekezo yangu kwenye hili, kuanzia kesho tufuatilie fedha hizo zipatikane kabla ya mwaka wa fedha hujafungwa na zije kwa mtendaji wa kata ili ukarabati kwenye eneo hili uanze mara moja. Maana yake tunavyoelekea kwenye mvua hapa tayari tuwe tumepadhibiti ili watu hawa wasiweze kupata adha wanaoipata kipindi cha mvua, na kwa sababu wanalipa ushuru kama wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo na mimi nitawasaidia kesho kufuatilia hilo. Wakati wanafuatilia waniambia asubuhi kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaondoka tunaenda kwa mkurugenzi kwa ajili ya kufuatia fedha hizo, ili na mimi niwasaidie fedha hizo ziweze kutoka haraka sana kabla mwaka wa fedha haujaisha. Milioni 34 kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam haiwezi kushindwa, si ndio? Maana yake imeshafanyika tathmini ya kutengeneza hapa kwa milioni hiyo 30 na ngapi na nne. Kwa hiyo hizo zitapatikana kabla ya mwaka wa fedha hauja. Soko hili ni soko kama nilivyotangulia kusema linabeba wafanyabiashara wengi sana, na kwa sasa kwa hali yake uwezo wake ni kama limezidiwa. Kwa hiyo ili tuwe na soko ambalo ni zuri kama yalivyo masoko mengine, pengine kama soko lile la Kisutu, ni lazima tufanye maamuzi magumu. Mimi ni waahidi kwa sababu tunaenda kumaliza mwaka wa fedha na mwezi wa 7 mkurugenzi aliniambia watakuwa wametenga pesa kiasi cha shilingi bilioni 2.3. Mimi ni waahidi kwamba tunapoanza mwaka wa fedha mpya ambao utaanza mwezi wa 7, tunaenda kuanza ujenzi kwenye soko hili la Ilala. Na ujenzi wenyewe, kwa sababu soko hili sasa linabeba wafanyabiashara wengi, tukiendelea na mtindo huu wa kujenga mapaa haya soko la chini, hatuwezi kukidhi mahitaji ya wananchi wanaofanya biashara hapa. Kwa hiyo kwa mwaka wa fedha unaoanza Julai, na mimi nitafuatilia kwa karibu, na kwa sababu mheshimiwa diwani wenu ambaye pia ni naibu meya alikuwa ameniambia kwamba mheshimiwa mkuu wa wilaya, nataka tuwe wote kwenye mkutano huu, na ameniambia wakati nakuja hapa walikuwa na mkutano ambao ni muhimu sana wa hoja za CAG kwa halmashauri yao, na yeye kwa leo ndio mwenyekiti. Ameniambia anaendesha kikao, kama angewahi angeungana pamoja na mimi. Na kwa sababu mkurugenzi ameshanihakikishia kuna pesa imetengwa kwenye bajeti inayoanza mwezi wa 7, mimi mstahiki meya nitahakikisha anafuatilia pesa hizi. Tunapoanza mwaka wa fedha, waanze maandalizi mapema sana, waanze kujenga jengo la ghorofa. Hatutajenga lote kwa pamoja kwa sababu tunahitaji kufanya biashara. Kwa hiyo tutaanza kujenga ujenzi wa awamu. Tutachukua eneo moja litaanza kujengwa jengo la ghorofa, eneo lingine litabaki, wafanyabiashara tutajibana kwenye eneo hilo ambalo litabaki ili maisha yaendelee. Na wakati huo tukimaliza upande mmoja, wafanyabiashara wengine watahamia huko, tutaendelea upande mwingine. Nia ni kuhakikisha kwamba kwenye soko hili la Ilala tunapata soko ambalo ni zuri, lakini linalobeba wafanyabiashara wengi zaidi.
Kwa sababu hata nilipokuwa nakuja hapa nimeona ilikuwa nipitie huko, lakini wafanyabiashara wakaniomba nipite kwenye ile njia ya kuingia sokoni. Njia ile ya kuingia sokoni saizi eneo lote lile la barabara saizi ni eneo la biashara, kuna meza eneo lote lile, lakini eneo lile makusudi yake ilikuwa ni kuingiza bidhaa na wafanyabiashara wateja kuingia kwenye soko hili. Kwa sasa lile limegeuka kuwa ni eneo la biashara. Kwa hiyo ndugu zanguni, niwaombe wakati tutakapokuwa tunaenda kwenye utekelezaji wa mradi, mtoe ushirikiano na muanze kujipanga sasa kuhakikisha tunaainisha kwa kushirikiana na meneja wa soko, afisa biashara, mtendaji wa kata na mtaa, mwenyekiti wa mtaa pamoja na mheshimiwa diwani, muanze kuainisha ni eneo lipi ambalo tutaanza nalo na ujenzi, ili mapema mwaka wa fedha ukifunguliwa fedha zianze kuja hapa na tuanze kujenga haraka sana, ili tuweze kunusuru biashara. Lakini kuna lingine limeelezwa sasa, kuna mengine niliyasikia kule nje na sasa nimelisikia hapa. Ninasikia habari za ushuru mara mbili. Huu sijauelewa vizuri, labda afisa soko kwamba huo ushuru wa mara mbili, maana kuna wakati watu wamesema 500, kuna mwingine anasema 500 asubuhi, 500 sijui muda gani, lakini kuna 200. Tupate ufafanuzi wa huo ushuru. Nia yangu ni moja, na mimi niwaambie, bahati mbaya sana huwa sipendi kuahidi vile ambavyo havitekelezeki, kwa sababu zipo sheria. Masoko yote kwenye halmashauri zote yanaendeshwa kwa mujibu wa sheria, na sheria zile zikitungwa tuna nafasi na sisi ya kushirikishwa. Kweli si kweli? Sasa nisingependa mimi kama mkuu wenu wa wilaya, dhamana nyingine ambayo Mheshimiwa Rais amenipa kwenye kusimamia wilaya hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba nasimamia sheria za nchi, lakini na sheria zingine zozote ambazo zimepitishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo siwezi kutamka leo DC kwamba ninafuta labda ushuru ambao upo kwa mujibu wa sheria, lakini kama upo ushuru kwa mujibu wa sheria na nyinyi mnaona kwamba ni tatizo, lakini kwangu mimi ninaloliona kwamba ni tatizo ni kwamba tunafanya biashara kwenye mazingira ambayo ni magumu, ambayo hayaendani na kile tunachokitoa kama wafanyabiashara. Sasa yale ni ya kwetu sisi serikali, ni lazima tuboreshe maeneo ya biashara na watu walipe biashara kwa mujibu wa sheria. Lakini lipo lingine kubwa ambalo nimelisikia hapa ambalo mimi litanipelekea pengine pia nifanye uchunguzi na kufuatilia zaidi, kwamba tuna afisa masoko, tuna meneja wa soko letu, lakini vile vile tuna afisa biashara wa wilaya. Nimeambiwa hapa kuna vyama vya ushirika. Sasa sisi serikali hatuwezi kuruhusu kwamba badala ya kukusanya ushuru kwamba tuviachie vyama vya ushuru vya ushirika ndio vikusanye ushuru kwa niaba ya serikali. Hiyo haitakiwi. Narudia, hatuwezi kuruhusu sisi serikali kuachia ukusanyaji wa ushuru kwa vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika vina taratibu zake na mipango yao. Ni vyama vya kusaidiana kwenye shida na nini. Hiyo ndiyo kazi kubwa ya vyama vya ushirika. Lakini hatuwezi kuruhusu vyama vya ushirika tena ndio vimiliki masoko ambayo yanasimamiwa na serikali. Mimi nikiwa mkuu wa wilaya hilo siwezi kuliruhusu. Meneja wa soko ni lazima tutimize wajibu wetu, tuhakikishe tunakusanya ushuru kwa mujibu wa sheria kama ambavyo inatuongoza, na vyama vya ushirika visimamie zile taratibu zake za vyama vyake vya ushirika, na wana taratibu zao na wana katiba zao. Lakini jambo lingine la muhimu ambalo nimeliona, kwa sababu tuna vyama vya ushirika ndio, lakini ni lazima tuwe na uongozi wa soko, soko kama soko, kwamba ukiacha yawezekana wanaweza akawa hao wao kama wataaminiwa, kwamba lazima tuwe na uongozi wa nini, wa soko. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo nayaelekeza pia Ni kuhakikisha tunakuwa na uongozi wa soko, kwa sababu katika masoko yote ndani ya wilaya ya Ilala ambayo nimepita utakuta kuna vyama vile vya ushirika, si ndio? Na hapa nimesikia kuna kitengo cha nyanya, kuna kitengo sijui cha nini hivyo, kitengo cha ndizi, kuna kitengo cha mitumba, kuna kitengo cha na kadhalika na kadhalika. Sasa hivyo vitengo vyote vina uongozi, si ndio? Kweli si kweli? Lakini tuna vyama hivyo vya ushirika, lakini baada ya kufanya chaguzi kwenye vitengo hivyo na vyama, tunahitaji tuwe na uongozi wa soko ambao sasa utabeba shida zote na matatizo yote ya wafanyabiashara, hata zile changamoto zingine zote, maana yake tutazipata kutoka kwao. Watapita kwenye vyama vile vingine vidogo vidogo, watachukua sana, na lazima tulifanyie kazi. Ni uwepo wa taka kwenye eneo hili Kizimba. Sasa ni jambo ambalo tunatakiwa tuliangalie vizuri. Kama kweli kipindi cha mvua taka hizo zinachanganyikana na uchafu na maji, na maji yale yanatiririka mpaka kwenye vyakula ambavyo sisi tunavitumia, hilo linakuwa si zuri kwa afya za binadamu. Ni lazima nalo tunapoenda kwenye ujenzi, kwenye ukarabati, tuangalie kama ni eneo la pembezoni litengwe kabisa na liwe ni rahisi kufikika kwa magari yetu ya taka, na taka kwenye maeneo ya soko ziondoshwe kila siku, zisiachwe mpaka zinakuwa nyingi. Si wale tunaouza nyanya kule, yaani bidhaa ambazo zinapatikana huku ndani ya soko ni marufuku kukaa kule. Maana yake tunapokaa kule hivi, hawa wa huku ndani watauzaje? Zamani ilikuwa vizuri kabisa, ilikuwa kwamba mnauza labda kuanzia saa 12 ikifika saa 4 wanakuwa wameondoka, lakini saa hizi ni masaa 24. Kwani kule nako ni sokoni? Wala kule wanalipa ushuru? Wanalipa. Sasa mnisikilize. Nimeambiwa ushuru wanalipa, hilo jambo zuri. Lakini ili tutende haki. Mbona umeshika hivi mzee? Ili tutende haki, tutafute uwezekano wa wote tujipange huku, tubanane huku, ili wateja wanapokuja wote waingie huku ndani, wasiwepo wengine wakifika kule, mteja anafika kule anaishia kule, alafu wa huku anakuwa hawauzi, haki inakuwa haipo. Kwa hiyo maelekezo yangu, afisa biashara, meneja wa soko, tengenezeni utaratibu kwa kushirikiana na viongozi wengine, tuhakikishe tunawapanga wote, wale wanyanya watoke kule, wale wa mitumba. Wa mitumba mpo? Wa mitumba mpo? Sasa mkishafanya hivyo, wa mitumba na nyinyi msiende barabarani. Sawa sawa? Tusogee wapi? Tusogee ndani. Tutengeneza, hatutaki mtu akose riziki, hatutaki mtu asiuze, lakini ni lazima wote tuhakikishe kwamba ile barabara tunaiacha inapitika vizuri, lakini na biashara nazo zifanye nini? Ziendelee, kwa sababu hata wateja wamekuwa wakinilalamikia kwamba wanaposimama wanataka kununua bidhaa, ipo hatari ya wao kupoteza maisha. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama siwezi kuruhusu pale ninapoona wananchi ninaowaongoza wako hatarini pengine kupata ajali, halafu tukaliacha likaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo meneja wa soko, mtendaji wa kata na wote mnaohusika, mwenyekiti, lifanyieni kazi jambo hilo, muwapange vizuri wote wafanye biashara, lakini tuhakikishe kwamba hatufanyi biashara mpaka barabara.